Mheshimiwa Asalile mwenyekiti wao, huyu mheshimiwa diwani wa kata ya Uwanja wa Ndege na ndio mwenyekiti wa vijana wa bodaboda. Wanatoa ahadi zao, wanapita mbele ya Mheshimiwa Waziri, picha inachukuliwa wakijipanga kisawasawa.
Ninaapa na kuahidi kwamba nitawalinda watoto dhidi ya ukatili wa kijinsia ikiwemo kuzuia mimba, ubakaji, ulawiti na ndoa za utotoni. Naahidi kutoa taarifa za ukatili kwa wazazi,
Naahidi kutoa taarifa za ukatili kwa wazazi,
walezi au mamlaka zinazosimamia sheria
au mamlaka zinazosimamia sheria
kwa ajili ya ulinzi wa watoto.
kwa ajili ya ulinzi wa watoto.
Sisi kama serikali tulizindua mpango ambao unaitwa Mimi Msichana Najitambua, Elimu Kwanza, na elimu ndiyo mpango mzima. Kwa hiyo tulizindua mwaka Oktoba, mwezi Oktoba mwaka jana, na kusudio la kuzindua mpango huo ni baada ya kubaini kwamba mabinti wetu wanapata mimba sana. Karibia theluthi moja ya mabinti kati ya umri wa miaka 15 mpaka 19, theluthi moja aidha wana mimba au wameshapata mtoto. Sasa ukiangalia miaka 15 bado yuko shule ya msingi, bado yuko sekondari. Kwa hiyo ndoto zao zimekatishwa. Lakini Katavi na nyinyi ni mkoa mzuri. Katavi ni mkoa wa neema. Katavi ni mkoa mpya, lakini na sifa moja mbaya katika nchi nzima. Katavi inaongoza kwa mimba za utotoni. Asilimia 45 wa binti zetu huku Katavi wamepata mimba. Sio sifa nzuri hata kidogo. Naamini tungependa tupate sifa nyingine, lakini sio hizi sifa za uharibifu. Na ndio maana kwa kutambua kwamba bodaboda ni kundi muhimu, bodaboda wanajitambua, na sisi serikali tunatambua bodaboda ni ajira. Tumeona tuje kwenu na nyinyi mtusaidie kusaidia katika malezi ya kuwalinda watoto wa kike, kwa sababu kwanza nyinyi mnawapa usafiri, pili mnawafahamu baadhi ya watu ambao wanafanya mambo haya, lakini bahati mbaya vile na sisi baadhi tunachangia katika jambo hilo, si ndio? Kweli si kweli? Sasa tunahitaji sisi kama bodaboda tuwe walinzi wa watoto wa kike, na baada ya serikali kutafakari sana, tukaona kwamba kundi la bodaboda ni watu ambao wanajitambua. Bodaboda ni wengi, bodaboda wanaweza kaisaidia serikali, na ndio maana tumekuja kwenu, tunaomba msaada wenu kama bodaboda. Kiapo mlichokula ni kiapo muhimu sana, sio tu kwa kusema yale maneno ambayo tumesema dakika chache zilizopita, ni maneno muhimu sana, tunahitaji tuyatafakari, lakini na sisi sasa kupitia vikundi vyetu na vijiwe vyetu twende tukaangalie jinsi gani tunaweza tukaisaidia serikali katika mkoa huu wa Katavi ili tuondokane na mimba za utotoni, ili sasa Katavi ionekane ni mji ama mkoa wa wastaarabu, mkoa wa Katavi ionekane ni mkoa wa wapenda maendeleo, Katavi ionekane ni mkoa wa wasomi, na Katavi ionekane ni mkoa ambao umechangia kuhakikisha mabinti wanabaki shuleni, wanatimiza malengo yao, wanapata elimu, wananyanyua familia zao na wao wenyewe waweze kutimiza ndoto zao.